Nawapeni nafasi. Wewe hebu ngoja. Mwache bwana. Mbona usihadaike na 30,000 wewe.
Tuondoke mama. Twende.
Baki unaenda bwana wewe.
Narudi.
Baki mwache tena mumewe.
Umepewa ubalozi wa maji kama umelazwa. Umelazwa.
Tuna katoni 500. Natakiwa nimpe ndugu yangu, yuko uchafuni alafu maisha magumu. Anapambana na shilingi 30,000 hapa.
Nataka mastori. Bwana MWIJAKU umemaliza sasa. Umemaliza. Ni zamu yangu sasa au?
Nimekuachia ndugu wangu.
Hamna cha mdogo wangu. Usijitetee.
Nimekuachia kwa sababu wewe ni miongoni mwa wakina dada wanaotamani kuzaa watoto watatu.
Usijitetee. Sawa. Sasa hiyo ina ubaya gani?
Nyosha mkono.
Hiyo ina ubaya gani sasa?
Nikisema nyosha mkono.
Wewe bwana MWIJAKU, kwanza kabisa MWIJAKU mishaua yake yote anaishi kwa demu. Sasa wewe kama umeshindwa hata sehemu ya kupanga hata chumba kimoja na sebule, ukaweza kujitegemea, unaishi kwa kodi ambayo analipa mwanamke.
Ndio uwekezaji huo.
Sasa tulia sasa.
Kweli nimewekeza kiuno na wewe wekeza kiuno.
Umekubali? Bado ziko 14, hiyo moja.
Twende.
Umekubali moja hiyo.
Nimewekeza kiuno.
Unaishi kwa mwanamke. Sasa mimi nashangaga unakaa kwenye mitandao tunaona unashauri watu eti wewe fanya hivi. Kwa mfano, wewe MWIJAKU unamshauri Diamond Platnumz, wewe Kapuku, wewe Kapuku unamshauri tajiri.
Mahusiano na katika watu
Subiri.
wanaofuata ushauri wako, ndugu yako Diamond anafuata ushauri wangu.
Subiri sasa. Maliza kuongea, maliza kuongea utue nianze kuongea.
Katika
Maliza kuongea utue sasa.
watu wanaofuata ushauri wangu katika swala la mahusiano ni bosi wako ambaye unataka kuzaa watu watatu.
Umemaliza sasa.
Nimemaliza.
Utue sasa.
Nimetua.
Hiyo ni moja, unakaa kwa demu. Kwa tafsiri yake ni kwamba kama umeshindwa kulipa kodi, hautakiwi kumshauri mtu yeyote kuhusiana na mambo ya kifedha. Alafu wewe MWIJAKU huwezi kumshauri Diamond. Diamond ni msanii tajiri. Wewe ni maskini. Yaani maskini ukamshauri Bakhresa, Bakhresa unakosea. Bakhresa unakosea. Tulia, si nikwambia umalize sasa utue.
Ukiongea na kujibu.
Utue sasa.
Nipe definition ya mtu tajiri. Nipe definition ya mtu tajiri.
Mtu mwenye manyumba, Diamond ana nyumba 126 Dar es Salaam.
Mpumbavu.
Wewe unazo?
Mpumbavu.
Wewe unazo?
Mpumbavu.
Wewe unakaa kwa mwanamke.
Nakwambia ni mpumbavu.
Diamond ana nyumba, wewe unakaa kwa demu.
Nasemaje?
Subiri, subiri, subiri.
Nasemaje? Tuonyeshe hati.
Subiri.
Tuonyeshe hati.
Subiri nikwambie.
Tuondolee kwenye mitandao.
Cha pili sasa, cha pili.
Ndio.
Cha pili.
Ndio.
Juzi umepewa nafasi au sio?
Ubalozi sio nafasi.
Umelipwa 450,000. Ukajitangaza kwamba ni balozi, ukasema eti BABA LEVO nitampa katoni 500. Tunaziomba hizo katoni 500 wauni tu tukanywe maji.
Sawa.
Hamna katoni. Na nawaambia wale Pangani Water, subiri.
Naomba
Nawaambia wale Pangani Water. Au sio bana, wamempa ubalozi mtu ambaye ameshaheuka. Mtu mwenye mhaho, au sio bana, mtu anayehaha. Sasa mimi huwa sibipiwi, mimi nakuja kuchukua maji Pangani. Wasiponipa maji watayalipa kisheria.
nasemaje?
Hiyo ya pili, twende.
Toa. Na ngoja na kujibu kwenye maji sasa.
Nenda tatu. Tatu sasa.
Sawa. Naomba utoe maelekezo maji yaje wapi?
Ongea afu utue.
Sema maji yaje sehemu fulani.
Maji peleka Wasafi FM pale ndio unapofanya kazi Mheshimiwa D Moko.
Tumekubaliana maji yaje sehemu uliowekeza ufanye biashara. Huwezi kuwaletea watu wakati.
Mimi nimewekeza kipaji changu Wasafi pale na kibanda nje.
Wewe unalipwa pale wewe.
Weka pale. Tunakuja hapo.
Hauna pay slip hata moja.
Tunakuja hapo.
Hauna pay slip hata moja.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Kitu pekee ambacho kitakufanya MWIJAKU udhalilike ni kushindana hela na BABA LEVO. Au sio bwana? Yaani hicho ndio kitakufanya hapa hapa utadhalilika hapa hapa.
Wewe umekimbilia 30,000 hapa na Shilole unagombea.
Tutoe.
Tutoe.
Toe hela. Tutoe hela.
Toa hela.
Toa hela. Toa hela.
Toa hela.
Toa hela.
Toa hela.
Toa hela.
Toa hela.
Toa hela. Toa kitu mpumbavu. 7,000. 7,000. Mama niletee mkoba. Leta mkoba wa fedha. Na nina begi. Nimekuja na begi. Leta sasa. Nimekuja na begi.
Mpumbavu.
Una kitu.
Una hela. Toa 100,000.
Mama leta begi.
Toa 100,000.
Leta begi. Nimekuja na begi.
Za Shilole
Una enjoy. Sasa Shilole tena.
za Shilole za biashara. Hizo za Shilole.
Ole MWIJAKU. Mimi nimefurahi kuona umepata nafasi ya kuweza kusimamia mambo ya maji na nini, sio mbaya. Na kwa sababu kiki ni BABA LEVO, umeiongelea vizuri, umetamba, sio mbaya. Ila still nikwambie wazi, Tunapaswa kumheshimu Diamond Platnumz, na nakwambia kuanzia leo nimeanza kampeni ya kuhakikisha sanamu ya Diamond Platnumz inajengwa kwa ajili kuoneshwa kama ni mwakilishi wa wanamuziki Tanzania.
Naomba sema ngoja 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 ngoja. Naomba niweke wazi.
Subiri, huo unatua, huo unatua, huo unatua.
Nimekuelewa. Nimekuelewa. Ngoja niweke wazi. Sema naanza kumheshimu, sio tunaanza kumheshimu. Mimi ni mwanaume.
Hauna
Nisikilize basi, wewe usimuongee mimi niongee.
ndugu yangu, heshima nyingine huwezi, haiepukiki.
Sawa, nisikilize na miguu miwili.
Wewe unaweza kumdharau Fred Vunjabei, utamheshimu tu utake fedha.
Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie. Nisikilize niongee. Na miguu miwili, na macho, na akili na nikisoma. Siwezi kumnyenyekea na kujidhalilisha kwa mwanaume mwenzangu hata siku moja.
Kumdharau Diamond Platnumz ni kinyume cha sheria.
Na ndio maana upande wako sio kwangu.
Kinyume kisheria. Ni kinyume kisheria. Kwako.
Hapana.
Subiri, subiri kwambie, subiri kwambie. Mwijaku, sisi ndio tunakufichia siri zako. Sawa? Ulipigwa faini wewe mahakamani bilioni 2 na Diamond ukapiga magoti. Alifute.
Aonyeshe kata.
Wewe tuirudishe.
Rudisha, rudisha, rudisha kama unaweza.
Utaenda jela.
Soboto.
Jamani, hana lolote.
Wewe
Alijitangaza mtoto wa Tanasha ni wa kwake, wakampeleka mahakamani, ikaonekana fidia ni bilioni hizi. Akasema sasa Diamond, jamani, utanitoa Kolombe. Sisi wote tukakaa kikao tukasema tumwache kijana apumue. Lakini bado mdomo hukomi, mtoto wa Kigoma, mdomo bado unaendelea. Sasa hivi tunakutafutia engo nyingine tukuumize. Tulia hivyo hivyo.
hauwezi kuipata. Mimi sio kilaza kama nyinyi.
Subiri basi. Subiri basi ndugu yangu, subiri. Sisi wengine tunafanya tumekuwa ni machawa kwa sababu tunakuwa machawa kwa watu ambao wana fedha nyingi. So unakuwa chawa, unaenda tu, unashindwa kupata hata hela ya kupanga mwehu wewe. All in all, I'm happy. Nimekuja hapa Fred Vunjabei, au sio bana? Nimemwona dada yangu Shilole yuko hapa, au sio bana? Lakini Shilole naye pamoja na kwamba bwana Uchebe uliachana naye.
Yupo hapa, yupo hapa.
Uchebe njoo ndugu yangu. Uchebe jana, subiri nawe nakuchania huko huko.
Njoo. Uchebe njoo.
Nakuchania huko huko.
Uchebe aje nyota.
Uchebe, nina video yako ya jana huko kasino unacheza kamari. Ninayo video yako, kama unabisha niiweke hadharani. Sasa hivi umeshabadilika tena usazi tena umekuwa mtu wa gambo. Mtu wa kusukuma mikeka. Ukibisha naachia video hapa hapa naisambaza kwa sio kweli ndugu yangu, mchezo nilijua tu kummaliza huyu.
Baba Levo, Baba Levo. Baba Levo, ngoja nikwambie kitu. Baba Levo. Baba Levo nisikilize.
Ni tajiri, tunafanya naye kazi Wasafi.
Baba Levo. Nisikilize.
Huyu tunafanya naye kazi Wasafi. Wewe unafanya kazi wapi?
Nisikilize nikwambie kitu. Klaus.
Ah, wewe Clouds ni radio.
Sikia, unajua kufai, nafanya Klaus.
Radio kubwa. Clouds ni radio kubwa.
Unakubali eh?
Nakubali.
Kipindi namba 1 leo tena.
Ah, sio namba moja na wewe.
Radio namba 1 leo.
Na wewe sio, na wewe sio namba moja na usianze mambo ya hivyo.
Haya tuongee ya utukufu. Haya.
Tuzungumzie watu waliofanya na nini?
Haya.
Tasmini.
Haya.
Tusizungumzie media zetu.
Tuzungumze kuhusu Uchebe.
Huyu unafanya naye kazi moja.
Njoo, njoo, mlete Uchebe.
Uchebe, inaonekana Uchebe sasa hivi ana hali mbaya.
Uchebe, nisikilize. Nisikilize, Uchebe, nisikilize basi kwanza.
Anacheza kamari.
Nisikilize. Kiukweli Uchebe kapotea.
Hela basi.
Wewe.
Hela zinatoka kwa Uchebe.
Uchebe kapewa na Fred.
Sasa basi Uchebe, usiniingilie kwenye biashara.
Kapewa na Fred. Kapewa na Fred.
Hela Fredi gani ana hela nyingi wewe.
Haito kapotea sasa hivi.
Seya yeye unacheza wewe.
Yeah.
Sikia mdogo alikuwa mzito.
Kama tumwambie huyu.
Mtoto.
Wasafi wajue kuongopa.
Haya.
Anytime.
Yeah.
Uchebe kiukweli kapotea.
Nisikilize wewe, leo na sisi.
Una hela? Una hela?
Kana matajiri.
Hajapanga.
Toa hela.
Ile ni nyingine.
Una hela, toa hela.
Mwijaku ni nyingine. Wewe
Toa hela.
Yeah.
Kiukweli Uchebe amepotea. Huna content.
Hana koti.
Leta, ana content.
Usimpe hela.
Nipe 100,000.
Akupe hela nini?
Ana.
Toka. Unataka uchukue fedha hapa hapa mbele yangu. Ni hanakwa. Wote tutoke watupu hapa sawa. Leta mambo yako ajabu. Hadi mgeni ni mwite mimi. Ona ni Alfred.
Fredi, tunakuheshimu sana.
Mimi nimefurahi sana kufika hapa, lakini Mwijaku ni homeboy, ni mtoto wa nyumbani.
Yeah.
It's not bad kama anakuwa anaweza kutumia jina langu au jina lake nikalitumia kwa ajili ya kufanya kuhakikisha tunapata fedha katika mji huu. Kwetu ni mbali au sio bwana? Na Kigoma atokagi far.
Atoki fara Kigoma. Sisi tunawapa content.
Yes. Okay, all in all, I'm happy. Tuko pamoja. Tuko hapa tumekuja kuenjoy kuhakikisha tuna support game yako, au sio bwana? Too much money. Mvua ikinyesha msiwe na wasiwasi, kuna helikopta zinaleta mwamvuli.